Rapa toka Brooklyn Bobby Shmurda aliachiwa toka jela Februari 23 siku ya Jumanne baada ya kutumikia kifungo chake kwa miaka 6 na kwa sasa yupo chini ya uangalizi hadi mwaka 2026. Kwa mara ya kwanza tangu atoke jela ameweza kufanyiwa mahojiano na GQ ambapo alipata nafasi ya kuzungumzia experience aliyoipata alipokuwa jela. Kwenye maelezo yake rapa huyo alisema hivi: alikuwa na imani kubwa sana alipokuwa jela na kuwa alikutana na watu ambao wanatumikia miaka 40 na wengine wametumikia zaidi ya miaka 30, lakini kila siku walikuwa wakilia, na hii ilikuwa ni tofauti sana kwake, kwani kwa nguvu aliyokuwa nayo ilimfanya kutokujali ni eneo gani alipo. Kwenye mahojiano yake pia aliulizwa kuhusiana na mkono wake wa kulia kuonekana na jeraha, ambapo alijibu kiufupi sana kwa kusema kuwa jela ni jela tu. Kwenye maelezo mengine alisema kuwa wakati anatumikia kifungo alikuwa akipokea barua toka kwa familia yake na hata mashabiki, na moja barua iliyoweza kumhuzunisha sana ni ya mwaka 2016 ambapo alipokea barua toka kwa mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 6, ambapo mtoto huyo alimwambia Shmurda kuwa alikuwa ni mfano wa muziki wake. Hii ikamchukua sana baada ya kugundua kuwa kumbe hadi watoto walikuwa wakimfuatilia na alipaswa kuwa role model na kuendelea kuwa. Hapo ndipo alipogundua kumbe alitakiwa kuchukulia muziki wake serious sana kuliko ilivyokuwa mwanzo, na hilo lilikuja baada ya kwenda jela. Pia kuacha kumzungumzia marehemu Nipsey Hussle ambaye aliuawa siku mbili baadaye baada ya kuzungumza naye kwa njia ya simu mwaka 2016. Shmurda anasema kuwa Nipsey Hussle alikuwa ni mtu wake wa karibu sana na walikuwa akizungumza mara kwa mara na walikuwa na mipango mingi sana ambayo walikuwa nayo, na Nipsey Hussle alikuwa akimsubiri atoke jela ili aweze kuitimiza, ila ndo hivyo. Bobby Shmurda amethibitisha kuwa ataachia kazi yake mpya hivi karibuni na kuzungumzia masuala ya album, lakini amesema kuwa ana collabo na marehemu Pop Smoke. Tayari kuna fununu kuwa huenda akapatikana kwenye album ya 4 toka kwenye kundi la Migos Culture 3, na hii ni kutokana na ukaribu alionao na kundi hilo. Bobby Shmurda anasema kuwa afikirii tena kurudi jela, amewahakikishia hilo mashabiki zake. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man Jacob Medek Zedek. Oh my Yahweh.